Nafahamu umeshawahi kusikia sifa nyingi sana kuhusiana na msitu mkubwa duniani unaofahamika kama msitu wa Amazon, na yawezekana unafahamu uwepo wa wanyama wakali ndani ya msitu huu ikiwemo majoka makubwa aina ya anaconda. Sasa napenda kukueleza kuwa msitu huu ni zaidi ya vingi tulivyowahi kufikiria, na ndio maana nimekuandalia video hii ili uweze kujazia nyama nyama kwenye kile unachokifahamu. Inafahamika kwamba ahadi ni deni, lakini kwa mambo niliyokuandalia katika video hii, ninao ujasiri wa kukuahidi lazima utaipenda. Napenda nitoe shukurani kwa watazamaji wa Bongo Fasta ambao waliomba video hii, na bila ya kupoteza wakati, ndugu mtazamaji, upo katika ndege ya Bongo Fasta na safari yetu itakuwa dakika zisizozidi 10 tukielekea moja kwa moja katika msitu wa Amazon. Tafadhali funga mkanda wako kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pembeni yake pindi ndege yetu itakapokuwa ikiruka. Utakuwa nami rubani wako Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kujua asili ya jina Amazon inahitaji mtu anayechambua sana historia za mambo. Sasa kwa kuwa wewe umefungua video hii, huhitaji kwenda kuchimbua kwa sababu nimeshafanya kazi hiyo kwa ajili yako. Katika miaka 1500 kulikuwa na mvumbuzi wa maeneo aliyeitwa Francisco de Orellana. Mtu huyu alikuwa ni raia wa Hispania na ndiye mtu wa kwanza kabisa aliyeandikwa katika nyaraka mbalimbali kuweza kukatiza katika msitu wa Amazon kwa kupitia mto Amazon. Wakati akiwa katika safari hiyo, Francisco alikuwa akiweka vituo mbalimbali na anadai jamii za watu wanaoishi humo walikuwa wakarimu sana kwake. Katika kituo kimoja kulikuwa na watu wa jamii ya Tapuyas ambao walikuwa na vita na makabila mengine, na yeye kama mgeni wao ilibidi aungane nao katika kupigana na hayo makabila mengine. Lakini jambo alilolishangaa ni kwamba wanawake kutoka jamii hii ya Tapuyas walikuwa wakipambana kama wanaume wanavyofanya. Hivyo hapo ndipo alipowafananisha na mashujaa wa vita wa kike walio katika mitholojia za Kigiriki walioitwa Amazonas, na huo ndio ukawa mwanzo wa eneo hilo kuitwa Amazon. Sasa turudi kwenye msitu wenyewe. Kama uliwahi sikia kuwa msitu huu ni mkubwa, basi naomba umwamini huyo aliyekueleza hilo, kwani msitu huu ni mkubwa kweli. Unachukua ukubwa wa eneo linalofanana na ukubwa wa majimbo 48 ya Marekani, na napenda ufahamu kuwa Marekani na majimbo 50 tu. Hivyo ukiubeba msitu wa Amazon na ukautua nchini Marekani, basi watabakiwa na majimbo mawili tu ya kukaa. Msitu huu unapatikana katika bara la Marekani Kusini, na ukiniuliza unapatikana katika nchi gani, hapa natakiwa kukupa maelezo ya kina kidogo, kwani watu wengi tunaamini kuwa msitu huu upo nchini Brazil. Ni kweli, lakini hauishi hapo. Msitu wa Amazon umemeza mipaka ya takribani nchi 9 za Marekani Kusini, huku Brazil ikiwa na sehemu kubwa ya msitu huo kuliko nchi nyingine zilizobaki. Tukienda katika mahesabu, asilimia 60 ya eneo la msitu wa Amazon lipo nchini Brazil, huku Peru wakiwa na asilimia 13, Colombia wakiwa na asilimia 10 na asilimia 20 zilizobaki zimegawanyika katika nchi za Bolivia, Ecuador, French Guiana, Guyana, Suriname na nchi ya Venezuela. Kiujumla, msitu huu wa Amazon unabeba asilimia 40 ya bara zima la Marekani Kusini. Kuna mambo mawili naomba usiyachanganye hapa. Kuna msitu wa Amazon ambao kwa lugha rasmi na ya Kiingereza umekuwa ukiitwa Amazon Rainforest, na kuna mto wa Amazon au kwa Kiingereza unaweza kuuita Amazon River. Na uzuri ni kwamba vyote viko sehemu moja, kwani mto wa Amazon uko ndani ya msitu wa Amazon Rainforest. Kama ulivyosikia kuna majoka makubwa na msitu huu nimekueleza kuwa ni mkubwa, vivyo hivyo mto huu wa Amazon si mchezo, kwani ni mto mkubwa kwa ujazo wa maji kuliko mto wowote duniani na umepita mito mikubwa duniani kwa nafasi kubwa sana. Mto huu una matawi takribani 1000 na matawi 17 yana urefu wa maili zaidi ya 1000. Mto huu wa Amazon unatiririsha maji yake katika mkondo unaotoka magharibi kwenda mashariki, lakini inadaiwa kuna wakati fulani miaka ya nyuma mkondo wa mto huu ulibadilika ukawa unatoka mashariki kuelekea magharibi. Katika sentensi kadhaa umenisikia nikiutaja msitu huu kuwa unaitwa Amazon Rainforest, na inawezekana ukajiuliza kwa nini liwekwe neno rainforest. Je, ni msitu mvua?
Ndiyo, hauko mbali sana na jibu kama umewaza hivyo, kwani msitu huu unaitwa hivyo kutokana na uwezo wake wa kutengeneza mvua zake wenyewe, na katika eneo la msitu huo kumekuwa na mvua nyingi sana. Na si hivyo tu, msitu huu umekuwa ukiathiri uwepo na kutokuwepo kwa mvua katika maeneo mengine mengi sana duniani, mpaka baadhi ya sehemu zilizo mbali kama vile nchini Marekani. Kuelezea msitu huu kirahisi, wataalamu wameugawa katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni forest floor, yaani sakafu ya msitu. Hapa ndipo utakutana na ardhi yenye rutuba inayootesha miti mirefu na mikubwa sana. Uoto wa eneo hili umeshikana sana kiasi kwamba mtu hawezi kutembea katika msitu huu kirahisi. Mara nyingi huwa ni giza kama si mwanga hafifu, kwani jua haliwezi kupenya mpaka kumulika eneo hili. Giza hili linasababisha eneo hili la chini kuwa hatari zaidi, kwani wanyama wa uwindaji waliozoea msitu huo hutumia njia hiyo kupata mawindo yao. Katika eneo hili utakutana na majoka na viumbe hatari wa kila aina, wakiwemo dubu na chui. Ukitoka hapo unakuja eneo la juu kidogo linaloitwa understory. Ni eneo ambalo bado hutawaliwa na mwanga hafifu na kiza cha kuogofya, na wanyama wengi wanaokuwa katika eneo hili ni wale ambao wanaweza kupanda juu ya miti au kuruka, na mara nyingi wana uzoefu wa kufika mpaka layer inayofuata ambayo inaitwa canopy. Hili ni eneo ambalo lina vyakula mbalimbali kama vile matunda ya kila aina yanayoota msituni, na mara nyingi eneo hili huwa makazi ya viumbe jamii ya nyani pamoja na viota vya ndege mbalimbali. Wanyama wengi wanaojihifadhi hapa ni wale wanaokimbia hatari ya kuwindwa wakiwa katika layer za chini. Eneo linalofuata ambalo wengi tumeona picha zake ni eneo la juu lenye ukijani wa kupendeza na miti mirefu ya kuvutia. Eneo hili linaitwa Emergent. Ni eneo linalopokea jua la kutosha na ni makazi ya ndege wa kila aina, hata wale wakubwa kama tai na mwewe. Msitu huu kiujumla unaaminika kuwa na miti takribani milioni 390, huku kukiwa na aina 16,000 za miti hiyo. Kuna wadudu jamii milioni 2.5. Kutembea ndani ya msitu wa Amazon ni jambo la hatari sana, kwani kuna nyoka wa aina nyingi sana wakiwemo anakonda, lakini pia uwepo wa viumbe wenye hatari sana kama vile dubu, chui, popo wanaofahamika kama vampire bats, yaani popo vampire, wanaoweza kukung'ata na kukupa magonjwa yanayoweza kukufanya ufe kabisa, vyura wenye sumu, samaki wanaong'ata maarufu kama piranha, bila ya kusahau electric eel ambao ni samaki wanaoweza kukupiga shoti ya umeme ambayo ikizidi inaweza kukuua. Jambo la kushangaza ni kwamba ndani ya msitu wa Amazon kuna watu wanaishi. Ndiyo, ni watu ambao wamekuwa humo kwa miaka zaidi ya 11,000. Watu hawa wapo katika jamii mbalimbali na wamejigawa katika maeneo. Inadaiwa kuwa kuna wakati msituni humo kulikuwa na watu milioni 5, lakini hii ni miaka mingi sana kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, na mpaka kufikia miaka ya 80 idadi ilikuwa imeshuka mpaka watu 200,000. Na watu hawa waliomo katika msitu huu hawana mwingiliano kabisa na jamii ya nje na wanalindwa na serikali ya Brazil, hivyo hakuna anayeweza kuwadhuru. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na matukio ya kuuharibu msitu huu, ikiwemo ukataji wa miti pamoja na moto kuzuka katika maeneo ambayo zimamoto hawawezi kufika. Na spidi ambayo msitu huu unaharibiwa inatisha sana, inazidi kuongezeka siku baada ya siku, na inakadiriwa baada ya miaka mingi kadhaa msitu wa Amazon hautokuwepo tena. Kama umependa video hii, unaweza kufanya mambo mawili: ukasubscribe channel hii au ukanipongeza kwa kunitumia tip, yaani kiasi kidogo cha fedha kupitia namba za simu zilizopo hapa chini. Ndiyo, nikapooze koo kidogo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.